Asubuhi ya leo tumekuwa tukijifunza submission and authority ama kunyenyekea na mamlaka. Ni fundisho ambalo linafaa kwa kila Mkristo ambaye angependa kumuona Mungu katika maisha yake asubuhi ya leo. Biblia inaongea pale kitabu cha Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5 kuteremka, ni habari za akida mmoja ambaye alimwendea Yesu akitamani aponyewe mtumishi wake. Alikuwa amekuwa na mtumishi ambaye amekuwa mgonjwa, naye akamwendea Yesu akimuomba amponyee mtumishi wake. Pale mstari wa 6 unasema, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wa 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu alipoyasikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Mathayo 8 pale 6 tumesoma hadi mstari wa 10. Ni maneno ambayo yanatupatia fundisho la kunyenyekea na mamlaka. Akida ni askari ambaye alikuwa amewekwa juu ya askari 100. Kikosi cha watu askari 100 kilikuwa chini ya akida. Akida anasema kwa Yesu, huna haja ya kuja kwangu nyumbani, wewe tu maneno tu na atakuwa mzima. Lakini anaonyesha kwa nini anaamini kwamba Yesu anaweza tuma neno na mtumishi wake awe mzima, kwa kutuletea fundisho la kunyenyekea na mamlaka. Anasema mimi ni akida, lakini pia mimi niko chini ya mamlaka. Kwa hivyo kwa maneno mengine anamwambia naelewa habari za mamlaka. Bwana asifiwe sana. Wewe Yesu una mamlaka juu ya magonjwa. Huna sababu ya kutoka hapa uje paka nyumbani. Lakini kwa sababu una mamlaka juu ya magonjwa, tuma neno na mtumishi wangu atakuwa mzima. Amen. Vile mimi naelewa mamlaka, naweza ambia huyu nenda na yule mwingine nimwambie njoo na watatii. Lakini pamoja na hivyo mimi mwenyewe niko chini ya mamlaka. So tukawa tunaelewa ya kwamba ili nipewe mamlaka juu ya chochote, lazima nijiweke chini ya mamlaka kwanza. Akida anaelewa yeye kwa sababu ni mwenye mamlaka, jukumu lake la kwanza ni kuwa chini ya mamlaka ambayo imempatia nafasi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu yeye ameelewa habari za kunyenyekea na mamlaka, anaelewa kwamba Yesu akituma neno tayari mtumishi wake atakuwa mzima. Na Yesu anasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli yote. Kwa maneno mengine anasema ya kwamba kunyenyekea ni imani kubwa. Amen. Maana huyu mwenye akida alikuwa ameonyesha unyenyekevu kwa kutambua mamlaka ambayo Yesu anabeba. Wakati nimekuwa mtu ambaye natambua mamlaka, siwi mjinga, bali ni imani kubwa, sawa na vile Yesu anavyosema. Watu wengi wanashindwa kuonyesha imani kuu katika maisha yao kwa sababu hawajachagua kutambua mamlaka iliyowekwa juu yao.
Akida anapotambua mamlaka ni nini, anasemekana kwamba ana imani kubwa, na Israeli yote hakuna imani kama hiyo. Amen. Kama tungetaka kuwa na imani kuu, imani ambayo itang'oa milima, imani ambayo itaponya viwete, itafufua wafu, tuchague kunyenyekea chini ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye amewahi tembea na Mungu katika njia kuu hapa duniani, angalia tabia yake ya kunyenyekea chini ya mamlaka. Wengi wameshindwa kutumiwa na Mungu katika ukuu namna hiyo kwa sababu hawajajua habari za kunyenyekea chini ya mamlaka. Na ndio maana Mungu amechagua tutufundishe mambo haya asubuhi ya leo, ili kanisa la Mungu litembee katika uweza na nguvu nyingi. Amen. Wakati huu wa COVID-19 tutembee katikati ya hali hii na tutoke tukiwa wazima, maana tumeelewa kunyenyekea chini ya mamlaka ni njia ya kuonyesha imani kuu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na faida mojawapo ama umuhimu wa kunyenyekea, tukasema ya kwamba ni kwamba wale wanaonyenyekea wanathaminiwa na mamlaka. Nikichagua kunyenyekea inakuwa rahisi mimi kuthaminiwa na mamlaka. Siwezi kupewa mamlaka kama sina tabia ya kunyenyekea. Kunyenyekea kwa maneno rahisi ni kukubaliana na yule aliye juu yako kimamlaka katika neno lake. Amen. Wakati mwingine tunafikiria kunyenyekea ni kutembea tu polepole kama bibi harusi. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo si kunyenyekea. Anaweza kuwa anatembea hivyo, lakini ngojea. Siku nyingine nilikuwa nimeitwa nicheze keyboard kwa harusi nyingine nikiwa kijana. Wakawa wamekodisha pale Andamaga, nikaitwa, njoo ucheze keyboard ndugu. Siku hizo mimi ndio kusema huku keyboard. Saa hizi nimepitwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa naitwa, naenda nacheza napewa pilau nzuri narudi kwetu. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo nikawa nacheza keyboard pale, alafu yule bwana harusi sijui kukatokea nini, chakula kawa kinapelekwa kwingine kwingine ambako anaona wale watu wana fail. Nilijua kumbe kuvaa suti si unyenyekevu. Aliinuka na ukali. Na ameketishwa hapo, anaambiwa keti, ndugu, anasema niache, anaambia bibi yake hata hajaenda naye nyumbani. Wewe achana na mimi. Mzee akaingia kugawa pilau yeye mwenyewe na masuti yake. Mwezi kuniharibia harusi yangu hapa. Nikasema we, kumbe kuvaa nguo za harusi si unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Nasema hata kuvaa nguo za church si unyenyekevu. Unyenyekevu ni kukubaliana na aliye juu yako kimamlaka katika neno lake. Amen. Na nikakupatia ngazi za mamlaka. Mamlaka ya juu kabisa ni Mungu. Amen. God is the highest authority. Chini yake ni neno lake. Amen. Mungu ako juu, neno lake linafuatia. Ngazi ya tatu ni dhamira ya mtu. Amen. Unakumbuka wakati Yesu Kristo alipoletewa mwanamke ambaye alikuwa ameshikwa akizini, wakataka kumpiga mawe. Nafikiri ni Yohana mlango wa 8. Wakataka kumpiga mawe yule mwanamke kwa sababu ameshikwa akizini. Na walipoenda naye kwa Yesu wakamwambia, sheria inatuambia ABCD. Tayari sheria ilikuwa ishapitishwa ya kwamba mtu kama huyo ni apigwe mawe. Yesu akajua nikitangua sheria nitakuwa nimewakosea hawa watu. Manake Yesu alianza huduma wakati wa Agano la Kale. Bwana asifiwe sana.
Wakati Yesu anahudumu ilikuwa agano la kale ndio linafanya kazi. Sasa watu walikuwa wanaamini sheria ya Musa, lakini Yesu akawasubject kwa dhamira zao, akawaambia asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke jiwe la kwanza. Biblia inasema waliondoka mkubwa hadi mdogo wakishawishiwa na dhamira zao. Amen. So unapoiweka dhamira yako kama mojawapo ya ngazi za mamlaka, najua kuna vitu unaweza kuwa umeviona katika sheria, lakini dhamira yako inapingana na vitu hivyo. Amen. Alafu ile ngazi ya chini kabisa ya mamlaka ni ya earthly leaders, viongozi wa dunia hii ambao wanajumuishwa wachungaji. Amen. We are earthly leaders, maana tuko hapa duniani. Wazazi wetu waliotuzaa na wale wengine, walimu, polisi, sijui nani na nani, hao ni earthly leaders. Wako at the lowest level of authority. Wao wako ile ngazi ya chini kabisa. So wakati ninaongozwa katika maisha yangu, wakati nimechagua kunyenyekea katika mamlaka ya kiongozi ambaye ni wa hapa duniani, ikiwa yale ambayo ananishawishi kufanya yanapingana na ngazi ya hapo juu ya mamlaka, sifai kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Chukulie mfano wa mchungaji. Acha nijitoe mfano tu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Siku moja tu niingie hapa na niseme kuanzia leo mtakuwa mnakuja. Kuna wengine, mhubiri mwingine alifanya hivyo kule Afrika Kusini, akaambia wamama wakuje bila chupi church. Roho amemwambia hivyo. Sasa hebu fikiria hiyo instruction yahusiana vipi na maisha yetu ya wokovu. Nimetoa mfano mbaya ili ujue vile watu wanateswa na earthly leaders huku duniani. Imefika hapo. Mwingine anawaambia wakuje na soda mbili, anakuja kuwa anoint na soda. So kila anayekuja na Fanta na Sprite anamiminiwa zote, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, I anoint you. Amen. Na sasa soda na anointing inaenda vipi? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu unasema hata pastor akikwambia, ikiwa dhamira yako inakataa usifanye. Ikiwa neno la Mungu linaenda kando na yale pastor anasema, usifanye. Bwana asifiwe sana. Inapofika kwa dhamira, you also need to be careful, kwa sababu dhamira yako ina tatizo la kwamba inategemea yale mambo pia una feed ndani ya hizi akili zako. Bwana asifiwe sana. So ile ambayo unastahili kuitegemea zaidi ya dhamira ni hii ngazi ya pili kutoka juu, ambayo ni neno la Mungu. Ikiwa neno la Mungu haliniagizi kufanya kitu fulani, hata kisemwe na nani. Amen. Paulo akaandikia Wagalatia akasema, akija mtu mwingine kuhubiri injili nyingine mbali na hii tuliyohubiri, hata kama ni malaika ametoka mbinguni, fanye nini? Paulo alisema afanye nini? Alaaniwe. Amen. Hata kama ni malaika anahubiri another gospel, afanye nini? Alaaniwe. It is as serious as that. Ikiwa kitu kinapingana na neno la Mungu, sistahili kuchukua kama kweli. Amen. So ni vizuri kama Wakristo tuwe tunaweza kujisomea neno la Mungu wenyewe. Ndio kama tunapotoshwa tunaweza tukajua mpaka hapa tumeelekezwa vibaya. Otherwise tutakuwa ni Wakristo wa kuchanganyikiwa tu.
Amen. Mimi nimeona Wakristo wakibebeshwa mitungi ya maji yalienda kuombewa na kuanointiwa na pasta, ndio yaende yakanywewe nyumbani. Sasa wewe kazi yako ni nini wewe Mkristo wewe? Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni mpaka uje kashani na gudulia la lita 20, Mama Vincent, toka Vikwatani nije niyaombee niyapige power ndio mkakunywe. Ni instruction mi pastor wako nimetoa. Sasa wewe lazima ufanye. Sasa wewe kama Mkristo kazi yako ni gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe Wakristo wa huku. Haleluya. Wewe kama Mkristo una mamlaka, amen, ya kubariki chakula chako na maji yako, na yatakuwa yamebarikiwa. Si paka pastor afanye hivyo. Lakini watu wametupumbaza, wametufanyia kiini macho fulani, na kwa sababu hiyo tunanyenyekea tu katika hayo mamlaka hayo, na tunaendelea tu kukaa hapo, ili hali tunaweza sisi wenyewe tukafanya vitu fulani maishani mwetu. Ni mpaka tuwe tunaweza kuelewa maandiko matakatifu. Ukiyaelewa basi wewe utakuwa ni Mkristo ambaye unaelewa ni wapi utanyenyekea na ni wapi ambapo ustahili kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anaweza thaminiwa na mamlaka. If you give authority to a man or woman who is not submissive, ambaye hajaelewa submission katika maisha yake, you are actually endangering lives of other people. Ni kuweka maisha ya watu wengine hatarini, because when you are given authority, wewe unaweza ukamwambia huyu nenda na ukamwambia yule njoo, kama vile akida anasema. Sasa watu wanaweza kuteseka kwa mikono yako kwa sababu aliyepewa mamlaka haelewi kunyenyekea na mamlaka ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Na ya pili, muhimu wa kunyenyekea ni kwamba it is the principal qualification for every minister or every servant, ama kila mtendakazi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. If I am to stand out as the best worker katika kampuni yetu, katika ministry, then I need to understand what submission and authority is. Amen. Tulikuwa na AGM yetu ya ministry juzi, na watu watatu wakasimamishwa, wakapewa rewards, wakapewa voucher za shopping ya Christmas, kwa sababu wao walielewa submission and authority ni nini. Bwana asifiwe sana. Na wakaitwa mbele na tukaanza kujifikiria kriteria gani ilitumiwa kupatia hawa ndugu watatu zawadi. Tukaelewa ni submission and authority. Mwenye alikuwa anatoa akasema hawa walisimama nami katika A, B, C, D throughout the year, na nimechagua leo kuwatuza hawa. Bwana asifiwe sana. It became a challenge to us ambao hatukupata rewards. Next year nitaichukua pia mimi. Amen. Kwa sababu kumbe kusubmit chini ya mamlaka si bure. Bwana asifiwe sana. Now if people of this world can reward us, wanaweza tupatia tuzo kwa sababu tumetia bidii katika kunyenyekea na mamlaka. Je, Mungu wa mbinguni si zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Now, submission and authority. Submission is the principal qualification for every minister or servant or worker. Now, let's read scriptures katika kitabu cha Joshua. Joshua mlango wa pili. Nataka kuthibitisha kwa nini hii point ni ya ukweli. Joshua mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba watu ambao wananyenyekea na chini ya mamlaka wamehitimu kuwa watendakazi bora ama wahuduma bora, kwa sababu ni watu ambao wanaweza wakategemewa. Amen. They are reliable people. Amen. Bwana asifiwe sana. Na katika habari ambayo nimeisoma, nataka kuthibitisha ya kwamba for any company ama ministry ama nyumba yoyote, ili ikathibitike ikawe ni mahali ambapo ni salama, it takes reliable people, it takes submissive people, watu ambao wamejifunza kunyenyekea katika maisha yao, because any strong family, any strong farm, any strong company, any strong ministry katika dunia hii ya leo inaweza tu ikaletwa chini wakati kuna mtu katikati ya hiyo nyumba, hiyo huduma, ambaye si submissive. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya kawaida tunajua kwamba ina kuta nne. Siku hizi nyumba zinajengwa na kuta nyingi nyingi tu, lakini kikawaida nyumba iko na four corners. Amen. That's an ordinary house. Zile ambazo tulikuwa tunajenga tukiwa wavulana kule Duruma. Utaweka kizingiti kona ile, kona ile, kona hii na kona hii. Na unajua kabisa hii nyumba bado iko na shida. Ile nitafanya, nitaweka kizingiti katikati. Amen. So nyumba ina kona nne, lakini katikati kuna pila ya mti ambayo inazuia paa, inafanya hii nyumba inakuwa stable. Bwana asifiwe sana. Now ili niweze kuharibu hii nyumba, lazima nifikie pila ile ya katikati. Kushughulikia pila za huku nje inaweza isinisumbulie nyumba yangu sana, lakini nikija nikigusa ile ya katikati, nimegusa paa la hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Stability ya nyumba hiyo inakuwa iko matatani. Natumia mfano huo kueleza hivi ya kwamba nyumba yoyote ambayo ni strong, ama ministry, ama church, ama organization yoyote ambayo imethibitika, ni kwa sababu ya watu ambao wanajenga hiyo kazi na wamejifundisha kunyenyekea kwa mamlaka iliyowekwa. Na iwapo mtu wa nje atataka kuigonga hii nyumba, atatafuta nguzo ile ya katikati, si hii ya kona hii wala kona ile. Bwana asifiwe sana. Lazima aingie ndani. Amen. Ashughulikie nguzo iko pale ndani. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikasoma habari za Yoshua. Yoshua anataka kupiga Yeriko. Yeriko those days ilikuwa imezungukwa na ukuta. Ukuta wa Yeriko unasemekana vile ulivyojengwa, magari mawili yangepishana hapo juu.
Upana wa ukuta si kama hizi kuta zetu tunajenga ambazo hata mtu hawezi tembea hapa, lakini Yeriko ilikuwa na kuta ambazo magari mawili yangepishana. So kuigonga Yeriko, kuiangusha Yeriko haingekuwa kazi rahisi kutokea nje. Amen. Yeshua anakuja na mbinu, anatumana wapelelezi waingie ndani ya Yeriko, wapeleleze mambo ya Yeriko. Na walipoingia Yeriko wakahifadhiwa na mwanamke anaitwa Rahab. Amen. Bwana asifiwe sana. Rahab anawapokea kwa sababu Rahab alikuwa ana habari za wale watu wanaokuja kinyume cha Yeriko. Na Rahab akajua hii ni nafasi yangu ya kupona, maana hawa watu kivyovyote Mungu wao atawapatia eneo hili na sisi hatutapona. Kitakachonisaidia mimi Rahab ni kusalimisha maisha yangu kwa hawa watu kwa njia ya kunyenyekea kwao, maana hawa si watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Rahab akawa na hekima hiyo, ingawaje ni kahaba. Amen. Mtu ambaye hana uhusiano na Mungu, kwanza si Mwisraeli, pili ni mchafu, ni kahaba, lakini anajua ili nifanikiwe mimi kama Rahab lazima ninyenyekee chini ya hawa watu. Akawahifadhi katika nyumba yake. Ukiendelea kusoma, walipotumana kwa Rahab, Rahab alisema mimi sina wageni huku. Rahab akawa amewaficha mahali, na kabla kupambazuke akawatoa na njia ya dirisha, na akaagizwa aweke pale kitambaa ambacho kitakuwa ishara, tukija huku tutakusaidia we Rahab pamoja na watu wako. Bwana asifiwe sana. Kunyenyekea chini ya mamlaka kwa Rahab kulimpatia ukombozi wake, kulimpatia kupona kwake. Amen. Hallelujah. Maana Rahab alijua these are anointed people. But I want to talk about what Joshua did. Joshua anatuma watu waingie ndani ya mji because attacking the city from outside was actually close to impossible. Ni kitu ambacho kilikuwa hakitawezekana. How do you attack a city with such walls? Yani ukuta umeinuliwa ni size ya hii kanisa upana wake. Magari mawili yanapishana hapo juu. How do you even bring that wall down? Amen. It had to take some special wisdom katika akili ya Yoshua ya kwamba let's send people to get into Jericho. Amen. Hallelujah. Now getting inside ndio anatafuta the fifth pillar. We have four pillars in each corner, but there is the fifth pillar hapo ndani. Walikuwa wanaenda kutafuta nini ndani? Na hao watu wangepiga hii Yeriko from outside. Usipojua kile kilicho pale ndani, usipofika mahali uwe ucompromise na mtu aliye hapo ndani, hautaweza kupiga hiyo nchi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia mara nyingi watu wanasema kama kuna wizi wa benki, utawasikia wakisema that's an inside job. Kuna mtu pale ndani alicollude na watu wa nje. Amen. Now Rahab became that person. Rahab akawa huyo mtu ameacha kunyenyekea kwa taifa lake, akakubaliana na wale wageni wanaoingia katika taifa lake. Akawa ndio hiyo nguzo ya tano ambayo Yoshua anatumia ili kuangusha Yeriko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu hapa katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 30. Why it is important for every minister to submit. John 14:30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Bwana asifiwe sana. Ni maneno ya Yesu Kristo.
Ambayo anaongea na wanafunzi wake clear ya kwamba kuna yule anayekuja ambaye ni mkuu wa ulimwengu huu, ambaye yeye hana kitu kwangu. He has nothing within me. Bwana asifiwe sana. If he wants to bring me down, hawezi nipiga mimi kibinafsi kwa sababu hakuna kitu chake kwangu. Amen. Bwana asifiwe. Anakuja lakini hata nipiga mimi, maana hakuna kitu chake kwangu. Ikiwa shetani ni aharibu kazi yoyote ya mtu, lazima atafute kitu chake kwa huyu mtu. Na anapopata hakuna kitu chake kwako wewe kama mzee Muta, basi ataingia katikati ya maisha yako, atafute nguzo ya tano. Amen. Atafute ni nani ambaye naweza nika collude naye kwa maisha ya huyu Muta na jamii ya Muta ili nimwangushe huyu Muta. Nao Yesu akiongea hivyo anatuletea mawazo ya ni nini hasa kilifanyika mpaka shetani akaweza kuhakikisha kwamba Yesu anakufa msalabani kifo cha aibu na kufanyiwa yale maudhi yote aliyofanyiwa. Ingawaje shetani alikuwa hana kitu kwa Yesu. Amen. Tunajua Yesu alikuwa ana hekima yote. Yesu ana ufahamu wote. Kila mahali shetani angejaribu kuingia, hata kwa Petero alimkemea akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Yesu hakuwa anaongea na Petero, alikuwa anaongea na roho iliyokuwa imevamia Petero. Amen. Come, go behind me Satan. Kwani Petero ni shetani? Alikuwa ana address roho ambayo ilikuwa inatumika ndani ya Petro that day. So Yesu alikuwa anajua haya yote. Siku ingine wakikula akasema kuna mtu ambaye atanisaliti katikati yenu. Na Petero akamwangalia Yohana ambaye alikuwa anapenda kukaa kifuani pa Yesu, akamuuliza, muulize ni nani kwani? Akamuuliza, Bwana, nani huyu ambaye unasema atakusaliti? Akasema, yule ambaye nitachovya mkate kwa sijui ni divai ama nini, ile nitakayechovya mkate na nimpatie, huyo ndiye. Na alipochovya akampa Yuda Iskarioti, akamwambia, yale unataka kufanya, fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Wale wanafunzi hawakuelewa Yesu anasema nini, lakini Yesu alikuwa anaongea kuhusu usaliti wa Yuda. Yuda akiwa ni mbeba mkoba, wanafunzi walifikiri labda anaambiwa aende akanunue mikate. Unajua ndio alikuwa anabeba pesa sana, anatumwa chakula, ama anaambiwa nenda kagawie maskini vitu fulani. So hawakuelewa, lakini Yesu alikuwa anajua kile Yuda atafanya. Na alipomwambia hivyo, ukisoma hapo utaona Yuda akaondoka immediately. Akaondoka, na alipoondoka ndio akaenda kupatana na adui ili wampate Yesu, wamsulubishe Yesu. Ilibidi wakubaliane na mtu ambaye yuko ndani ya maisha ya Yesu. Na Yesu akaja siku moja na wakuu wa makuhani, akaja akambusu Yuda, sorry, akaja pamoja na wakuu wa makuhani akambusu Yesu. Yesu anamwambia, yani leo unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ilibidi watumie mtu wa hapo ndani? Inasemekana ya kwamba hawangemjua Yesu, maana walikuwa wanafanana na wanafunzi wake. Unajua, mnaweza mkaishi na mtu mpaka mkafika mahali mnafanana na yeye. Amen. Haleluya. Watu wengine huwa wananiambia nafanana na mke wangu. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia basi kama nafanana na mke wangu mimi ni mzuri sana. Amen. Ni mimi ndio nilichange, nikaanza kufanana na huyu mrembo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yesu anafanana na wanafunzi wake? Alikuwa amewafundisha habari za mbinguni, alikuwa amewahubiria neno lake mpaka wanafanana. Siku akawa anataka kumkana Yesu, Akasema huyu mtu simjui. Watu wakamwambia hata kutembea kwako ni kama yeye. Amen. Bwana asifiwe sana. Yaani walirudi wakafanana na Mwokozi mpaka ikawa ni ngumu kumshika Yesu. Wanaweza wafikiria wamemshika Yesu, kumbe wamemshika Yakobo. Ujue katikati ya hao watoto wanafunzi wa Yesu wengine walikuwa ni ndugu zake, watoto wa Mariamu, kina Yakobo. Bwana asifiwe sana. Sasa walikuwa wanafanana katika njia fulani. Kumshika Yesu ilikuwa ni ngumu. Ili wamshike Yesu, Yesu anasema anayekuja huyu mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Amen. Hawezi akanishika, maana shetani hawezi akakuvamia unless kuna kitu chake ndani ya maisha yako. If you allow fear in your life, the devil can access you as he wants. Ukiruhusu chochote ndani yako ambacho ni cha shetani, ujue umemwambia you can come whenever you want. Amen. Uoga, kutoamini, shaka tu. Bwana asifiwe sana. Kuvunjika moyo ni mambo ambayo ukiyaruhusu kwa maisha yako, shetani ameona mahali anaweza kuja wakati wowote. Lakini Yesu anasema hana kitu kwangu. Amen. Huyo anayekuja, he has nothing within me. So what the devil is doing is to identify the fifth column. Anatafuta ile nguzo ya tano ambayo iko katikati ya nyumba ya Yesu. Aingie, akigusa hiyo, akipatana na hiyo, anajua nimeangusha Yesu. Na akaja akapata Yuda Iskarioti. Na Yuda akakimbia akaenda akapewa vipande 30 vya fedha aje amsaliti Yesu. Na akaja kweli akampiga busu, maana walikuwa wajui sasa tutashika nani, maana watu wote wanafanana. Akaja akambusu, akasema yule nitakayembusu mjue ni yeye. Na alipombusu wakajua mtu wetu ndiye huyu. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba submission is a principal qualification for every minister, servant, ama worker mahali popote. If you want to bring any company down, look for the fifth pillar. If you are to bring any church down, look for the fifth pillar. If you are to bring any ministry down, look for the fifth pillar. Bwana asifiwe sana. Hii ni principle ambayo adui yetu shetani anatumia. Why am I bringing this to our attention? Ili tuwe waangalifu. Amen. Ili niwe mwangalifu katika Soul Harvest Ministries, nisiwe mimi ndio nitakuwa rahisi wa kushikwa na shetani, maana he has nothing kwa hii huduma unless apate the fifth pillar, mtu wa katikati. Akipata mtu wa katikati, ameangusha huduma chini, ameangusha familia yako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi watoto ambao mko hapa mnisikie. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Na sisi wote ni watoto wa jamii fulani mahali. Jamii yenu ili iangushwe chini, kuna mtu wa katikati anatafutwaga. Naomba usiwe huyo mtu. Amen. Don't be that person ambaye shetani anaweza akaangusha familia yenu chini ukiona hivi na macho. Inaweza ikaonekana kama ambaye ni kitu rahisi cha kufanya, lakini matokeo yake ni mabaya sana. The Bible calls the sin of rebellion kama dhambi ya uchawi. Bwana asifiwe sana. In other words, Judas Iscariot alikuwa rebellious. Ashaonywa ya kwamba wewe utanisaliti, na Yuda hata ajali. Bwana asifiwe sana. Wewe enda tu usome, enda usome John chapter 13 begin from verse 25. Amesema yule nitampa kipande cha mkate ni huyo ndiye atanisaliti. Na Yuda baada ya kupewa, si alisikia tangazo likifanywa, amepewa kipande cha mkate akainuka huyo Akaenda tena kunachukua pesa. Bwana asifiwe sana. Mimi ningekuwa Yuda ningemwambia Bwana nisaidie, sitaki nifike hapo, nifanyeje? Amen. Amen. Wajua watu wengine wanafikiria kwa sababu yalikuwa ni mambo yameshatangazwa tangu katika Agano la Kale ya kwamba atasalitiwa na mwana wa Adamu yule wa upotovu. Sasa wanafikiria Yuda alikuwa ameshatengenezwa kwamba hapo ndio ataishia. Yuda bado alikuwa na nafasi ya kutengeneza kama mwenzake Petero. Petero pia alitangaziwa ya kwamba utanikana mara tatu, na akakataa, asema si mimi Yesu. Na alipogundua amemkana Yesu mara ya tatu, Biblia inasema Petero akalia sana sana. Maana yake ni Petero akatubu. Amen. Hiyo ndio tafsiri hapo. Petero akatubu. Na alipotubu, Yesu Kristo alipofufuka, anamtumia habari maalum. Anasema kawaambia wanafunzi wangu tukutane Galilaya na Petero. Anatumiwa salamu yake tofauti, maana kuonyesha kwamba ulipotubu nalikusamehe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. So ingawa Yuda alikuwa ametabiriwa atafanya hivyo, he had an opportunity to repent. Amen. Amen. So sometimes we find ourselves on that path ya kwamba ni kama sisi ndio tunakuwa hiyo fifth pillar inaweza tumiwa, but we have an opportunity to come back to our senses. Tuna nafasi ya kujirudi na kutengeneza. Amen. Na tuanze tena safari vizuri. Ni pale ofisini kwako, amina. Bwana asifiwe sana. Pale nyumbani kwako, pale kazini kwako, pale biasharani kwako, pale kanisani kwako, pale katika kitengo cha huduma unaofanya, unaweza ukatengeneza na ukarudi mahali pako pasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hekima ambayo natamani tuiembrace katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Now Joshua, for him to deal with Jericho, he used the fifth pillar. The enemy also, for him to deal with our Lord and Savior, used the fifth pillar, who is Judas. Now, it is important to know how to identify the fifth pillar katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali popote ambapo utajipata, ni katika organization, ni katika kampuni, ni katika ministry, ni katika kanisa lako, ni muhimu ujue how can I identify the fifth pillar. Hata kama ni mimi mwenyewe, am I becoming the fifth pillar? Bwana asifiwe sana. Those are some of the questions that good ministers, good servants of God wanajiulizaga maishani mwao. How to identify and deal with the fifth pillar. I don't want to go there this morning. Let us meet next Sunday. Tukutane hapa saa 4 asubuhi Jumapili ijayo, tuangalie how to identify.